Wangu, acheni niwaambie, mnakumbuka Kericho Mass Grave? Imagine kulikuwa na 14 dead bodies zenye zilipatikana kama zimezikwa date 19, but leo ni date 25th, 33 more bodies zingine zimepatikana. Imagine, eh? Yani 25 children and 8 adults. Tunaelekea wapi kama Kenya? Eh? Mniambie tunaelekea wapi? Sijui kama mnafuatilia hii story. Naona watu wamereactia hii story. Kama Lilian anasema ako wapi CS wa security juu ya Yala River ilikuwa Matiang'i. Kindiki, Shakahola na Gen Z. Murkomen, ufike hapa useme kama bado ni Matiang'i Kwale na hii sasa. From Yala to mass grave, Mackenzie is not innocent. Then you will hear them always saying River Yala, this River Yala that, sema one term. So in Kenya there are people who don't have relatives. Has anybody said anything yet, or they are still revising the choir? So this is Shakahola branch in Kericho. Those kids, my question, their families never announced their disappearance? They were unclaimed bodies, eh? And you are there singing two terms, eh? Where are the satellite images, or are they only visible in Tanzania? Will we still blame Matiang'i again? My question is, why were they trying to hide the numbers? Could it be people who were abducted? Is Matiang'i the main suspect now? Do they have their kidneys? Shakahola architect taking his project closer to home, Akokadi. Who buried them and when were they buried? Gen Z who have been missing. They couldn't reach River Yala Yawa. DCI busy beating Tuju. First suspect should be the owner of the land. That means they are even more than the figure. Poleni question, who found that if not the police? Are there Shakaholas in each county? Ama ni unclaimed bodies from mortuaries? Were they from River Yala? Were they from River Yala? The spirit of Raphael Tuju is active. We can definitely say that there is a Shakahola branch in Kericho. I think they might be more than the said number. Was Tuju one of the 8 adults? Burial permits consented by who? Let's ask the consumer of raw intelligence. Can such exist without local authorities' knowledge? From 14 to 33, if records can lie about the dead, what about the living? Is there another Mackenzie in Kericho? Who discovered them? We want now to be told whom they were. 33 bodies can be buried without the knowledge of police, but try transporting one sack of marijuana. If I ask 25 children, their parents never complain. 33 from 13 and 14 number, it may be 2026 Shakahola. All from Nyamira Hospital. Matiang'i is the Interior Cabinet, right? As earlier reported, unclaimed bodies, so 25 bodies were unclaimed. So Mackenzie was just innocent all along. Karibu. So Mackenzie was just innocent all along, cause this is another Shakahola, but different location, and we had Kwale. Guys, wacha tukue kadi please. Ama people were killed in Muhoro and wakaletwa, or am I overthinking? So all these bodies were buried during Matiang'i's reign as CS Interior. Is Matiang'i Minister of Interior? River Yala closer to its own. Another Shakahola loading, God help us. But why kids? Kidneys? Nobody missing their kids.
One term is unstoppable. Are their internal organs still intact? Did Shakahola end? Who dug the graves? So that the business haya no serious. 33 bodies and unclaimed. How now? Just a question, do bodies from mortuary lack different parts? If I may ask, is this River Yala? Shakahola imehamishwa to Kericho and Nyamira, meaning somebody is still free. Did you expect to find meat in graveyard? Acheni kutusumbua. And probably there are some more not discovered. Do they have kidneys and other body parts? The spirit of Jirongo working. Is this not a different place that we were shown that first day? So hawa Muhoroni si watu. Walisema hawataki River Yala style. Na bado watu wanaenda hizo churches and who bewitched people na too much church thing. Ama ni yule wanted man mwenye alitoroka jela. Organ harvesting. Shakahola tu. Kama story ya Kwale iliisha hata hii itaisha. How did this happen? Here is Shakahola. Sasa ile Shakahola ya Mackenzie, sahii tumeanza kuona the origin and the father of it. Mackenzie, River Yala this, River Yala that. Wanaojua njia ni wachache. Maneno gani haya sasa walai? Hii serikali ni kama kuna kafara huwa inatoa. Are there people claiming their beloved ones? Shakahola Kericho sasa. Watu wauawe serikali isijue kivipi? Na maskini ni one term, saa hiyo wamenyakuliwa kende kama umbwa. Shakahola imerudi polepole. Kwani hizi grave huchimbwa saa ngapi na watu hawakuona? What a hell is this? Gen Z walipotelea huku. Is Matiang'i still CS Interior or Mackenzie? Mackenzie is still killing people in Shakahola. Bodies carried from a different county to be buried secretly in another county. This is scary and bizarre. May justice be served swiftly. The relatives can't claim the body. Mtasema huko pia ni Shakahola. Wa River Yala, Kware, Kericho, Shakahola wote ni watu surely. 33 Ruto votes gone. Hata huko ni Mackenzie anawakula ama Mackenzie again. 25 children. Shakahola season 2. Huku ndio serikali inasema ni two term. Mbona hasira zangu zimepanda? Tunasikia tu ikiwa mbali but now in Kericho Shakahola why? Mungu saidia watu wako Baba wa mbinguni. Shakahola manenos. DNA to know ni akina nani, maybe people from Murima to make them fearless. Kwani kuna Shakahola ingine Kericho? Massacre ndio imeanza tena. Shakahola episode 2. Kafara zinaendelea chini ya maji. Walisema Matiang'i ndio alikuwa akiua watu na hao wameuliwa na nani? Murkomen na Ruto, tuelezeni na muache ujinga. I guess they are not from River Yala. Na ukisikia wakitaja Yala utadhani ni watakatifu, na bado hatujasahau Kware na mshukiwa mkaachilia. Church is responsible. Ndio maana Mackenzie alisema mnachopigana nacho hamkijui na kitawaramba, enyewe kinaturamba. Shakahola still continue. Hii kazi bado ni ya Matiang'i. Mackenzie alisema kitaturamba, Lang'ata imejaa swali tu. Miili from Kisii wamekuja kutupa Kericho Yala. Haya ni magumu. Mwadhani, what's not happening? Wale watoto wa Endarasha walipatikana? Just a concern. But DCI boss said ni siasa za online. Now see, oh, watu wa River Yala, oh, watu wa nini Murkomen na wenye wamekuwa wakitusi Matiang'i, you can now tell us, is that River Yala? This kafara from our pastors.
Biometrics can somehow help identify the bodies. Shakahola in Kikuyu land. Then now Mackenzie is innocent. Their problem is that walisema 13, then sahi wametoa 33. Kuna kitu kinaendelea hii Kenya. Is that Matiang'i and River Yala? Hapa kuna another scandal. He pretends to be pure. I said earlier, Mackenzie was not alone. Hii government ni ya devil worshipper. Tukianza na Ruto mwenyewe, hata Raila alisema Shakahola mwenyewe yuko State House. Kina Mackenzie ni wafuasi tu. Ruto ndiye mdogo mgongo. Hii nayo tuwe wajanja. Yes, it means Mackenzie was innocent. Mungu ni Mungu. Usija 25 children na nasikia moyo wangu unaumia. Maybe the children were added there as a cover up. Imefika hapa kwa mlango sasa. Sema two term, let's blame Mackenzie. Huyo jamaa wa Shakahola alisema vizuri sana, kitawaramba kweli kweli. So hii unaendele, saa hii kinaendelea na kuturamba. DCI wanatafuta Tuju tu. Na huyo jamaa Murkomen anasema serikali anajua hata ukilala, mbona haya yanafanyika bila serikali kuiona? Kafara za 2027. Hii government ni ya mikosi walai. They said 14 bodies were from Nyamira referral. Then I'm asking, where were the 19 bodies coming from? River Yala to Kericho, Shakahola Part 2 episode, Shakahola. Shakahola Part 1 made someone president. Part 2 will give him another term. Mambo ni matatu, 5 years na tumejionea mengi na bado wanasema bwese. Kwani hakuna cemetery Nyamira that they come all the way to Kericho? Kafara ni yetu. Who owns the land? Who else if not Ruto's regime? Mtoto? Sawa. So guys, what do you think? Shakahola ama hey!